أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبارك لنا فيه. Inshallah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Qimatu Zamani Inda Alulama, sijui tulifika wapi wazee wangu? Ukurasa wa 262, ukurasa wa 262. Sawa. Walastu uridu, nasibu ni kukusudia na kutaka, minal muhafadhati ala zamani, juu ya ulindaji muda, an yumlaa kulluhu bil amali, kwamba yule bwana aujaze muda wote kwa kufanya kazi tu bila mapumziko. Wa an takuna alhayatu kullaha jidda wa daaba, eti na yawe maisha yake yote ni kufanya bidii na kudumu katika kazi. Si kwamba kusudio langu ni hilo. La rahata fiha, kwamba hakuna mapumziko ndani yake, wala maraha, wala kustarehe, kujiachia kidogo. Wa an takuna abisatan, eti awe ni mtu wote yuko bize. Abisa ile abasa watawalla, sio kwamba awe kunja uso, kwa maana ni muda wote yuko bize tu na kazi. Hapo ikusudi maana kakasirika, eh? La dhahika fiha, hana furaha ya mapumziko ya kikazi, wala bishri, wala jambo la furaha pia. Wa innama, na hakika si vinginevyo, uridu, nilichokuwa nataka ama kukusudia, an la takuna awqatu lfaraghi taghiya, usiwe ule wakati wa mtu bila kazi ndio umezidia, ala awqati la amali, kuliko wakati wa utendaji kazi. Ni kwamba uwepo muda wa mapumziko, lakini kazi iwe ndio sehemu kubwa ya utendaji kuliko sehemu kubwa ya kukaa bila nini, bila jambo. Wa alla takuna, na wala isiwe auqatul faraghi, ule wakati wa kukaa tupu bila kazi, hiya swamima alhaya, ndiyo msingi wa maisha. Hapana, usiishi hivyo. Wa auqatu alamali, na zile nyakati za utendaji kazi, ala hashiyatiha wa tarafiha, yani ni sehemu tu kama za pembeni pembeni na za nchani nchani, au kwa lugha nyepesi zinakuwa ni kama kitu ziada, lakini muda wako wewe mwingi wewe ni mtu uko zako tu bila kazi. Yani ukifanya kazi ni kama ziada tu, lakini wewe hauna mpango na kazi. Ndio maana yake. Maana yake hashia ni yale maneno ukiandika kwenye kitabu, kitabu kile kinakuwa kina pembeni zile hashia ambao kama fafanuzi au ibara za kufafanua. Sasa sawa? Sasa haikusudii kwamba hashia kwa maana hiyo, yani kwamba inakuwa ni Utendaji kazi wako kwamba ni kama ndo ziada, lakini si mtu wa kufanya kazi. Hapana, usifanye hivyo. Bal uridu, bali ninachokusudia au ninachokitaka, akthara min dhalika, iwe ni zaidi ya hivyo, yani kazi iwe ndio kitu muhimu sana kuliko mapumziko. Antakuna, uwe auqatu alfaraghi, ule wakati ambao unaokuwa hauna kazi, khadhiatan, ni wene kufuata lihukmi laqli, maamuzi ya kiakili, lighayati kadhalika, ndio hapo lighaya, katika lengo hilo,
حكم العقل كأوقات العمل،
lihukmi laqli
كأوقات hapo mbele
mnanivuruga sasa, mtajeni vizuri wapi?
بحكم العقل أوقات العمل.
Lihukmi laqli, kufata ule wakati ufate maamuzi ya uendeshaji akili, akili iendeshe ule wakati, ka aukati la amali, kama vile tunavyozielezea nyakati za matendo ya kufanya kazi, wakati wa utendaji. Fa innana, kwani hakika ya sisi binadamu, fil amali, katika kufanya kazi, naamalu lighaya, kwa kweli tunafanya kazi kwa malengo maalum. Fayajibu, kwa hiyo inapaswa antusarrifa, utumie auqatul faraghi, au antusarrafa, utumiwe, antusarrafa, utumiwe auqatul faraghi, ule wakati ambao unakuwa hauna jambo la kufanya, lighayati kadhalika, kwa lengo pia hilo la kufanya kazi. Imma lifaidatin sihiyya, ama kwa ajili ya faida ya kiafya. Mfano umekaa huna kazi, fanya mazoezi, kimbia. Kwamba leo sina kazi, kimbia. Kal alaabi riyadhiya, kama kufanya michezo ya riadha, kucheza mpira, kuruka kamba. Almashrua, ambao michezo imeruhusiwa kisheria. Bwana, tumeelewana hapo? Tuko wapi? Tuko wapi? Nimesimama kidogo nilikuwa. Naam. Wa imma liladhati nafsiya, si ndivyo? Imma kwa ajili ya ladha ya kinafsi, kalmutalaati alilmiya, kama kufanya mtwala wa kielimu. Umeona umekaa huna kazi, chukua kitabu soma. Chukua kitabu fanyeje? Soma. Umeelewa? Chanchu, umeelewa anachotakiwa kufanya? Ha? Aje.
Yaani kutaka mapumziko yani.
Aha.
Ima unapiga mazoezi.
Aha.
Ukiona kama mazoezi huwezi basi piga mtwara Sheikh.
Wa imma lighidha'i ruhiyya, ima chakula cha kiroho. Sawa? Kalqiyami biqiraati alquran, kama kusimama kwa kisomo cha Qur'an, wal hadithi sharifi, hadithi tukufu unaweza kuzisoma, wanawafilu taati wal ibadati, na sunna za kuonesha toa yako mbele ya Mwenyezi Mungu na ibada mbalimbali. Almuhimu usionekana tu umekaa huna jambo. Sawa sawa. Ama an takuna alghayatu, ama itakapokuwa eti lengo hiya katla alwaqti, ni kuua ule wakati. Falaisati ghayata mashrua, kwa kweli hilo litakuwa sio lengo lililowekwa kisheria. Kwa nini? Lianna alwaqta huwa alhaya, kwa sababu wakati ndiyo maisha. Faqatlu alwaqti qatlu alhaya, kuua wakati, kuumaliza wakati bure bila jambo ni kujimaliza mwenyewe katika maisha yako. Huwa mara nyingi nasoma ile aya, wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, sivyo? Falladhina yasrifuna awqatahum, basi wale ambao wanaotumia vibaya wakati wao, atawila, mrefu, fi nardi, katika kucheza ludo, ule mchezo wa kurusha inaitwa nini ile, wanakaa na vile kile nini table ile, unapiga kile kijiwe kimpira hivi kama ni kijiwe kinaenda kinazunguka, vitu gani? Full table, pool table. Si ajui, si ndio anauliza, msinicheke.
Hayo shehe, mimi ndo nilikuwa master pool shehe.
Wewe zamani kabla hujasilimu hujawa shekhe. Haya ndio maana yake hiyo nardi au shitranj au draft. Tulisoma draft au karata, zote inaingia katika maana hiyo eh? Au lahwi, au mambo ya lahu, mbao ya uongo uongo, au lahu, kutizama vitu ambavyo vya kukuburudisha, lakini katika njia ghairu mashrui, si imeruhusiwa kisheria. Sawa bana. La ya'maluna lighayatin yaktadhiha alaqlu, hawafanyi kwa malengo ya kuridhisha akili. Sawa, ni kwa ajili ya kuridhisha nini? Nafsi zao. Akili, kwa sababu akili huwa ni kitu safi, haikubali vitu vya namna. Wakadhalika hivyo hivyo, alladhina, wale ambao yatasakkauna fil maqahi, sawa, wanakaa bila malengo maalumu. Yatasakkauna, wanaokaa bila malengo yoyote, fil maqahi, katika migahawa, wal andia, na vijiwe, waturukati, na manjia, vijiwe vya njiani, sawa, bila faida yoyote. La yatlubuna, hawana wanachokitafuta, illa qatla alwaqt, isipokuwa ni kuumaliza muda, kuua. Kaanna alwaqta aduwu min a'daihim, kana kwamba utafikiria ule uadui, ule muda ni adui miongoni mwa maadui zao. Wa miftahu alilaj, funguo ya tiba, lihadhihi almushkila, wa maaya maelezo ya matatizo haya tumeyasema, matatizo haya tumeyasema hapa. Tatizo lake, yani njia yake ni moja tu, al-i'tiqadu, ni kutengeneza imani, bi anna al-insana, ya kuwa hakika ya mwanadamu, yastati'u, yeye mwenyewe anaweza, ayughayira, kubadilisha, maudhuati hubbihi, maudhui ya mapenzi yake, wa kurhihi, na chuki zake, kama yashau, kama apendavyo.
Wayastatiu, nitarudi kutoa maelezo. Wayastatiu, na anaweza huyu mwanadamu pia ayughayyira, kubadilisha dhauqahu, kile alichokiwa anakiona ni kitamu kizuri, kukifanya labda kuwa ni kibaya, kama yashau, kama apendavyo. Fayastatiu, basi huyu mtu huweza yeye mwenyewe, ipo ndani ya uwezo wake, ayumarrina, kufanya mazoezi, dhauqahu, ya vile vionjo vyake anavyovipenda, ala ashyai lam yakun, juu ya vitu ambavyo havikuwa hapo mwanzo, yatadhawaquha, anavionja na kuviona ni vitamu, min qabli, kabla ya hapo zamani, wala karahiyat, na juu ya kuchukia ashiaa, vitu ambavyo kana yuhibbuha, alikuwa akivipenda, min qabli, kabla ya hapo. Nitoe ufafanuzi. Haya maneno yote lengo lake alikuwa anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yani ndio msingi kama ulikuelewa maneno yake, lakini msingi wake alikuwa ni hivi. Yani mwanadamu wewe mwenyewe ndio una uwezo, kile ulichokuwa unakipenda ukakifanya ukichukie, au kile ulichokuwa unakichukia ukaweza kukipenda. Mathalan, kuna mtu alikuwa anaona akinywa kahawa ni chungu, asinyage makahawa, lakini anaweza yeye mwenyewe kwa uamuzi wa nafsi yake akajizoesha kuinywa ile kahawa chungu mpaka akaihisi ule uchungu ndio utamu. Na kadiri inavyokuwa kahawa ni chungu, ndo anasema hii kahawa ya leo ni nzuri kweli kweli. Hali ya kuwa mwanzo alikuwa haipendi, lakini kajizoeza mpaka kaona kwamba ile kahawa ni nzuri wala haina uchungu. Wakasema ladha ya kahawa ni ule utamu, uchungu wake. Utamu wa kahawa ni ule uchungu wake. Ina maana kajizoeza mpaka kile kitu kichungu kakiona kuwa ni kitamu. Basi hivyo hivyo una uwezo wa kufanya mabadiliko, kile ambacho ulikuwa unakiona ni kitamu kukifanya kuwa ni kichungu. Maana yake yale ambayo ni maasi wewe unayapenda, sawa, unaweza kubadilisha kwamba ukayachukia. Huu uamuzi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Usisubiri ni Mungu ndo aje kukubadilisha. Wewe mwenyewe una uwezo, ipo istitaa, uwezo wa kujibadilisha, na Mungu ndio atafanyeje? Chukua hatua kwanza wewe. Sijui haya maneno mmeyaelewa. Mmeelewa? Musa umeelewa maneno nilichokuwa nasema? Kwa maana kwamba mtu mwenyewe ndio ana uwezo wa kufanyeje? Tizama. Mwanzo mwanamke ulikuwa unampenda, ulimpenda, lakini baadaye ukajikuta ni wewe mwenyewe maamuzi yako ya kumchukia. Sawa? Basi ndio hivyo hivyo, kitu ulichokuwa unakipenda unaweza ukafanya utaratibu wa kukichukia, na kile ulichokuwa unakichukia ukafanya utaratibu wa kukipenda. Kama ulikuwa hupendi kukaa msikitini, unaweza wewe mwenyewe kuchukua maamuzi ya kubadilika uweze kupenda kukaa msikitini, alafu ukachukia kuto kukaa msikitini. Ni maamuzi yako mwenyewe, sio kwamba na Mungu nibadilishe. Kuna vitu ambavyo Mungu automatically kaisha kuwekea wewe mwenyewe, ni uamuzi wako. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wavuta sigara ni maamuzi tu, sawa. Wala mrungi ni maamuzi tu, wanywa pombe ni maamuzi, sawa. Mwanzo wakati anavuta bangi aliona mbaya, wakamwambia endelea, jaribu kidogo kidogo, mpaka akaona sasa nikawa kawaida. Kitu kibaya mwanzo, lakini baadaye akaja kukiona ni cha kawaida. Basi hivyo hivyo unaweza kubadilisha kile ulichokuwa unakipenda kibaya ukakifanya kile ulichokuwa unakipenda si kibaya unakipenda, basi kifanye unakichukia. Sawa, maamuzi yako wewe. Akasema sasa, fa fi istitaati aghlabi nnas, ni katika jambo liko katika uwezo wa wengi katika watu, sawa. Idha qawiyat iradatuhum, pili, yani matakwa yao yatapokuwa yana nguvu. Mfano maamuzi ya kuacha sigara, wewe mwenyewe ukisimama imara unaacha. Wangapi walikuwa wanapenda sigara wakaacha, na wangapi walikuwa hawapendi sigara wakavuta? Ni nguvu ya uamuzi, ya irada, utashi.
Ni nguvu ya nini? Ya utashi wako mwenyewe, wala usiseme Mungu. Maana unajua kila kitu Mungu, Mungu. Lazima usome kwanza uelewe utaratibu. Kwa hiyo anasema ayuqasimu awqata, wagawe wakati faraghihim, ule muda wao ambao wa hawana kazi, ila ma yanfauhum sihia, kupeleka katika yale ambayo yatakayowafaa kiafya. Kama tulivyoona, utaweza kukimbia kidogo, sio sina kazi ulale, kimbia kidogo, ruka ruka, fanya kitu ambacho ni michezo ambayo haijakatazwa kisheria. Wa ila ma yanfauhum aqliya, na kwenda kuyafanya mambo ambayo yatakunufaisha kiakili. Wa ila ma yanfauhum dinia, na kwenda kufanya mambo ambayo yatakunufaisha kidini, dinian, kidini. Sheikh anasema wa minal asafi, na miongoni mwa mambo kwa kweli yanayosikitisha na kuhuzunisha, anna ammatan nasi, hakika wengi katika watu, jumla ya watu, ya'taqiduna, wenyewe wanaamini, anna qira'ata alqisas alkhafifa, kwamba usomaji wa tarehe ya visa vidogo, yani vifupi vifupi, vidogo vidogo, hafifu, wal majallati rakhisa, na majalla labda magazeti ya kuelezea vitu fulani fulani yaliyo rahisi, kafiyatun, ni yenye kutosheleza, lighidhai uqulihim, kwa kulishiliza akili yao. Mfano leo watu wanasoma vitabu mukhtasarati vingi sana. Akisoma zake mtu Bulughu Marami, hatusemi ni kitabu kidogo, lakini sio kwamba kinatosha kusoma eti ndio tayari umeshakuwa shekhe. Riyadhu Salihin haijafaa eti ndio umetosha wewe kusoma eti umesoma hadithi tayari umemaliza. Bado sana, yani hapo ni mwanzo tu, bado una msafara mrefu wa kusoma. Sawa. Sasa watu wanatosheka na zile mukhtasarat, kusoma vitu kama hivyo tayari anatosheka. Ndio shekhe anachokizungumzia hapa, kwamba tayari ameshailishiliza akili hivyo. Fahum yaltahimunaha itihama, kwa wao wanautumia wakati wao kwa fujo. Wayaktafuna biha, na wanatosheka kwa hivyo walivyovichuma walivyovisoma hizo mukhtasarati. Fi ladhatihim alaqliya, katika ladha zao, starehe zao za kiakili. Wahia laisat, na hilo si linginevyo, sio jambo lingine, illa mukhaddira lilaqli, ni ulevi wa kiakili. Kisha zoea kusoma vitu vifupi vifupi, mwambia sasa hichi kitabu tukiweza tutamaliza lini? Ndio utaona hata baadhi ya mashehe, baadhi sio wote, unakuta kwa ule uvivu umeutawala. Riyadhu Salihina inaweza kusomeshwa miaka 5. Hivi Riyadhu Salihina kusoma miaka 5? Sisi tumesoma miezi mingapi hapa Riyadhu? Si mwezi mmoja, mwezi unafika siku 7. Kwa sababu tunasoma asubuhi, tunapumzika baada ya swala alfajiri, si ndio ratiba zetu huwa? Tunakuja, unapata muda wa kupitia na muda wa kulala. Sawa sawa. Saa 5 tunaingia zetu tena darasani, tunapiga. Sawa sawa, tunapata muda wa kupum. Haya, laasiri, baada ya laasiri tunapiga kama hivi, tunapata muda wa nini? Wa kupumzika. Baada ya isha tunapiga kitabu akishi kivishi. Sasa usomeshe hadithi tatu Riyadhu Salihina, hadithi tatu afu mpaka kesho. Niambie, hajazeekea hapo darasani kwako huyo? Mvi nyeupe zitaenea mwili mzima. Mvi nyeupe zitaenea mwili kila sehemu, kwenye mvi zitafika, yani kwenye nywele zitafika mvi. Kwa sababu haiwezekani. Kwa nini? Na hapo anatosheka eti akishamsomesha mwanafunzi Riyadhu Salihin eti kaisha kuwa shekhe, na anamwaminisha wewe shekhe mkubwa sana wewe. Anamjinga, anamjaza ujinga tena. Baada ya kumwambia wewe hapa bado, hapa bado kabisa. Katika mimi katika ratiba zangu nataka nianze kusomesha Sahih Bukhari sasa.
hapa darasani. Yaani mtu akishamaliza kusoma Mukhtari hadithi ile kubwa, akasoma Bulugh Marami, Riyadhus Salihina, kitabu kinachofuatia anasomesha nini? Bulugh, Sahih Bukhari. Ndio ratiba nimeiweka. Umeshaona kazi? Kwa sababu watu tunatosheka tosheka tu kwenye hivi vitabu, na ukitoka hapo unapandisha mabega kwamba tayari umeshakuwa shekhe. Hapana. Hatuwezi kufika. Kwa shekhe anasema au munabbiha, au inaweza kuwa ni vizinduzi lilgharaizi jinsia, ya ghariza za utu wa kibinadamu. Wa qalilu min as-sabri wa quwwati al-irada, na uchache wa subira na nguvu ya utashi. Yaj'alu al-mutaallima, umesikia maneno hayo? Humfanya mwenye kujisomesha, mwenye kusoma, mwenye kujifundisha, ambaye yuko katika mafunzo ya kuchukua elimu saliha. Sawa, mafunzo almutaallima saliha, mwenye kujifundisha mambo yenye maslahi, lidirasati jiddia, katika masomo yale mazuri, yani tayyib, wa qiraati almufida, na visomo vyenye faida. Hapa sikumuelewa alikuwa anasema nini. Wa qalilu min as-sabri, na ni wachache wenye subira kuvumilia kusoma vile vitabu vikubwa mutawalat, ni wachache wenye subira hiyo. Wa quwwati al-irada, na ni wachache wenye nguvu ya nini? Ya utashi, ya kusoma vitabu mutawalat. Yajalu mutaallima, ambayo humfanya mwenye kusoma salihan, awe ni mwenye kusoma masala ambayo yenye kufaa lidirasa, katika masomo aljiddia ya muhimu, yani mazuri, walqiraatu almufida, na kusoma visomo yani masomo yenye kufidisha. Kwa sababu hivi vitabu mutawalat ndio kuna faida kubwa zaidi kuliko katika hizi mukhtasarat ambazo sisi tunaishilizia kule. Kwa kweli niseme hivi mimi kwa kweli alhamdulillah, fa amma bi ni'mati rabbika, najitahidi, najita mimi kama kwa uwezo wangu kama mimi kaka kaelimu kangu kadogo, najita kuwasomesheni. Mnaona vitabu tunasoma yalivyokuwa makubwa? Mnaona tumesoma hapa nini? Tazameni, kuna watu wanasoma zile khulasatu nurul yaqin. Sisi tumeipiga hapa nurul yaqin yenyewe, ambayo hiyo wanasoma watu kukuta mpaka waje kuimaliza hiyo nurul yaqini miaka 5. Sasa sisi tumesoma siku ngapi? Sisi tumesoma siku ngapi? Maana hesabu siku. Maana sidhani kama kuna kitabu sisi tukisoma mwezi. Kuna kitabu katika maisha yetu ya darasani tunasoma mwezi. Tunasoma yani ikienda sana labda siku 25. Sawa sawa, sio kupiga mwezi mzima. Tuko? Aya, Suwar min hadith sahaba juza kwanza. Mzigo ule tumesoma kwa siku ngapi?
Siku 7 au 8.
Siku 8. Sasa mtu ukimwambia anaanza kuamini. Kwa amini, kwa sababu sio utaratibu wa jinsi watu wanavyosomeshwa huko. Umesikia vizuri? Kwa sisi vile juzu tatu zote zile, Suwaru min hati sahaba juzu ya kwanza, Suwaru min hati sahaba juzu ya pili, Suwaru min hati sahaba juzu ya tatu, tumesoma kwa mwezi mmoja. Zote zile tumemaliza vizuri. Unaona hiyo kazi? Lakini kuna watu hawana bahati hiyo. Nakwambieni hivyo, nakwambieni kabisa hivi, wala sio uongo. Kuna watu hawana bahati. Kuna watu bado wanaimba na Alwajizi. Mwaka wa 7 huu. Alwajizi wanaimba tu ya Wahaba, wanaimba tu. Mara wanakwama, wanakwenda. Hivyo hivyo. Wengine wanapewa tafsiri zingine hata zieleweke. Yaani kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia na tafsiri usuli ya Wahaba, mpaka nika wewe acha, utapata laana. Wanazuoni wamekaa wametulia, wewe unaenda kusomeshwa vitu gani wewe? Ndio hayo tunayasema. Wa kullu muthaqifin, na kila mbobezi, Yastati'un, anaweza, yani ule mtambuzi mwenye kufuatilia mambo sawa, ayuharrika fi nafsihi, akaiamsha katika nafsi yake, akaamsha katika nafsi yake hawa, mapenzi, lishaiin jiddi, ya kupenda vitu vizuri, fi naui, katika aina moja, min anwa'i almaarifi, miongoni mwa aina za elimu, alulum, almaarif bimaana ulum, yadrusuhu, ambaye atasoma elimu hiyo, wayatasau fihi, na atatanuka. Yani kama unafuatilia masuala ya kisheria utatanuka kwenye vitabu vya kisheria. Kama utasoma hadithi utafuatilia vitabu vya hadithi. Kama unasoma fiqh au tarikhi utafuatilia kwa kina, yani atanuke, ndio muthaqif. Wayataamaquhu, na atazama kwa undani. Sio unaishia juu juu tu afu unatoa nimetakharaji. Mchezo. Sawaun kana udaba, awe ni mtu anabobea katika masuala ya fasihi ya lugha, au hayawana, au mambo ya kusomea wanyama, au azhara, au mambo ya maua, ya tunasema kusomea mambo ya maua, tunasema mambo ya miti. Nini wana ni nini kusomea masuala ya mambo ya miti ni nini ki elimu ya kizungu wao wanasomea masuala ya mambo ya miti ya misitu.
Mambo ya
Na sisi wote humu ndani hatujaenda shule. Kama tuli na uoto kwa kweli umetuuza. Hakuna elimu yake, huwa wanasema watu hawa wanakufuatilia masuala ya miti, elimu ya misitu, lakini si kwa maana hiyo. Au makina au mikanika, au kusomea umakenika, au tarikha asri min al-usuri, au kusomea tarehe ya zama miongoni mwa zama fulani. Unataka kusomea zama za Nuhu ilikuwaje, au zama hivyo, au ayya darbi min durubi al-ma'arif, au yoyote katika aina miongoni mwa aina ya elimu al-insania za kiutu, za kiubinadamu. Thumma yuthira, kisha aamshe raghbatahu fihi, mapenzi yake katika kile kitu. Thumma, kisha baada ya hapo, yukhassisa, afanye umaalumu, takhsisu juz'an, ya sehemu, min yaumihi, katika siku yake, lidirasatihi, kwa ajili ya kusoma tu jambo hilo, walihtimamu bihi, na kulipa umuhimu jambo hilo. Fa idha huwa insanun akhar, akifanya hivyo ghafla mtu huyo atakuwa ni mtu mwingine. Lahu nahiyatun, anayo upande, min nawahi alquwa, katika pande zenye nguvu, kwamba huyu upande wa nahau yuko vizuri, huyu jamaa upande wa fiqh yupo vizuri, huyu upande wa kitu fulani yuko vizuri. Walahu shakhsiyatuhu, na atakuwa na sifa yake almuhtarama, yenye kuheshimiwa. Walahu naf'uhu linafsihi, na itakuwa na manufaa kwake katika nafsi yake. Wali abnai jinsihi, na kwa watu mfano wake, wasiwahum, na wasiokuwa hao. Hii hauwezi kuipata isipokuwa lazima uzame katika kitu, ufanye takhasus, utakhasas katika jambo. Wa idha al-umma, ghafla ikiwa ni hivyo ule umma, wa idha al-ummatu ghaniyatan, ule umma utakuwa ni wenye kujitosheleza kwa utajiri, biabnaiha, kwa raia wake, fi shatta furu'i ilmi, katika aina mbalimbali ya matawi ya kielimu, wal maarifi wal funun, na elimu mbalimbali na fani mbalimbali. Ta'tamidu ummatun, umma utawategemea, ala kullin, kwa kila mmoja, fi ma takhassasa fihi, katika kile alichofanyia takhassus ndani yake, alipobobea ndani yake, min nawahi alhaya, katika aina za uhai za kimaisha.
Wa idha nnasu fi majalisihim, kwa ajili hiyo watu katika vikao vyao, yarqa hadithuhum, mazungumzo yao yatakuwa ni yenye heshima, yatakuwa yamenyanyuka, yamepanda chati. Hawatokaa kwenye kahawa wakazungumza upuuzi, watazungumza mambo ya maendeleo. Wewe kaa kwenye kahawa usikie porojo pale, kusema watu, kudanganya. Kwa nini wanazungumza yale? Kwa sababu vichwa havina kitu. Lakini kama vichwa vimejaa maarifa, hawatazungumza mambo ya ujinga, watazungumza elimu. Huyu anafanya hii, huyu atazungumza fani, huyu atazungumza hichi, huyu atazungumza. Kikao cha kahawa kitageuka kikao cha elimu. Wayasmu tafkiruhum, na zitanyanyuka fikra zao, zitatukuka fikra zao. Watandhuru hayatuhum, na yatang'ara maisha yao. Wayaktasibu ba'dhuhum min ba'd, na kila mmoja atachuma kwa mwingine. Thaqafatan, utamaduni, wa ilman, na elimu, wa adaban, na adabu, wa suluka, na mienendo, wa taqdira lizamani, na kujua heshima ya muda, kuthamini muda. Wa idha thaqafatu irtaqat, ghafla baada ya hapo tutaona utamaduni na thakafa za watu zitanyanyuka. Waluqulu tasat, akili zitatanuka. Thakafa itanyanyuka, akili zitapanuka. Walhayatu samat, na maisha yatakuwa ni mazuri ya heshima. Walquwat izdadat, na nguvu za kiuchumi zitaongezeka. Wasubulul maisha, na njia za maisha tayassarat, yatawepesika. Wazdaharat, na yatapamba moto, yani yatastawi, yatang'ara. Idh dhaka, yani inda dhalika, zama hizo, yash'uru nnasu, watu watahisi, anna alaihim, hakika liliyokuwa juu yao, anna alaihim, hakika iliyo juu yao, wajiba, lililo la wajibu, an yughadhu uqulahum, ni kuzilisha akili zao maarifa ya kielimu, kama yughadhuna maidatihim, kama wanavyolisha matumbo yao vyakula vya kawaida. Wa an la hayata lahum, na watahisi na kujua kwamba hakuna maisha kwao biduni ghidhai, pasina chakula cha kiakili ambayo ni elimu, au hakuna maisha kwa wao biduni ghidhai, pasina chakula cha kawaida, chakula tumboni. Yani wataona umuhimu kama tumbo linahitajia kula na akili inahitajia chakula cha kielimu. Hakuna maisha bila maisha ya kuilisha akili elimu, hakuna maisha ya bila kulilisha tumbo chakula. Maelezo ibara, anazungumza maneno makubwa huyu. Wala ghidhaa biduni muhafadhati ala zamani, na hakuna maisha, wala ghidhaa, wala hakuna chakula, biduni, pasina muhafadhati, kulinda ala zamani, ule muda wa kasbihi, na kuuchuma ule muda kupatia faida, walistifadati almuthla fihi, na kupatia faida ile kupigiwa mfano ndani yake. Wa inda idhi, zama hizo wakiyajua hayo, yartaqi almujtamau, mujtamaa, jamii huko mitaani itanyanyuka, itapata maendeleo. Wa ahluhu, na watu wake, bai'atan wa fikran, kwa mazingira na fikira, wa sinaatan, na utendaji wa sanaa mbalimbali, wa intaja, na uzalishaji wa mambo mazuri katika jamii, wa i'taan wa naf'a, na kutoa katika na kunufaisha. Ij'al shi'araka daima, emjalia Fanya hisia zako, alama yako, utambuzi wako muda wote, antusaila nafsaka, uiulize nafsi yako, madha amiltu, ni kipi nimechokitenda, fi wakti faraghi, katika muda wa faragha, ni muda ambao nimeukaa bila kazi. Hal kasabtu sihatan, je, nimechuma jambo la kutengeneza afya ya mwili wangu, au malan, au nimeingiza pesa, au ilman, au nimeingiza elimu, au naf'an li nafsi, au nimenufaisha nafsi yangu, au lighairi, au kwa kitu kingine, kwa mwingine. Wanzur, tizama pia, hal khadaa waqtu faraghika, wakati umenyenyekea. Hal khadaa waqtu, je, umenyenyekea wakati faraghika, wakuwa kwako bila kazi, lihukmi akilika, yani kufata hukumu ya akili yako, yani ule muda umeokaa bila kazi umeweza kufuata maamuzi ya kiakili au imepata maamuzi ya nafsi. Fakana laka ghayatu mahmud, fakana dhalika, itakuwa hivyo kwako wewe, fakana laka, itakuwa kwako wewe ghayatu mahmuda, ndio lengo lenye kuhimidiwa. Sarafta fiha, umetumia muda wa, sarafta fiha zamanaka umetumia ndani yake muda wako. Ilikuwa ni swali hilo. Fakana laka, ikawa kwako wewe ghayatun, ndio lengo mahmuda lenye kusifiwa. Sarafta fiha zamanaka, kwa kutumia ndani yake muda huo wa bila kazi. Sarafta fiha zamanaka, umetumia ndani yake muda wako katika jambo zuri lenye kuhimidiwa. Inkana kadhalika, ikiwa ulifanya hivyo katika ule muda ambao umeokaa bila kazi ukafanya jambo lenye kukuingizia manufaa, faqad najahta, wewe umefaulu. Wa illa, na kama ukufanya hivyo, fahawil, pambana, hata tanjah, mpaka utapofaulu. Akhliq, anastahiki, anafaa. Shiri hilo sibeti huo. Akhliq, anafaa, anastahiki, bidhi sabri, kwa kila mwenye uvumilivu, an yahdha bihajatihi, kupata hitajio lake. Wa mudmini lqar'i, na mwenye kudumu kugongagonga lilabiwabi, milango ya watu, ayanjali, ipo siku ataingia ndani. Faqalilu min azamani yukhassasu kulla yawmin li shay'in muayyan qad yughayyiru indaka majra alhaya. Faqalilu min azamani, uchache, yani kile kidogo katika muda. Faqalilu, sehemu ndogo. Faqalilu, sehemu ndogo, minazamani, katika muda, yukhassasu, ambayo unakuwa umehusisha kufanya kitu maalumu, kula yaumin li shay'in, kila kitu kufanya kitu fulani muayyana fulani, kama vile Mtume alivyosema, bora ya amali ni ile ndogo lakini yenye kudumu. Kad yughayyiru indaka majra, inaweza ikabadilisha kwako wewe mfumo alhayati wa maisha. Majra, mfumo, mapito. Tafsiri tu mfumo ili upate tafsiri nzuri, sawa? Wayajaluka, na kukufanya wewe aqwama, ni mtu mwenye msimamo, kwa sababu umedumu na kile kitu vile vile kila siku. Kwa hiyo unaonekana wewe ni mtu wa msimamo kwa kudumu kwako katika kile kitu. Mimma tatasawwaru, kuliko unavyofikiria. Wa arqa, na utanyanyuka juu kwa kuwa umedumu na lile jambo. Mimma tatakhayalu, kuliko unavyofikiri.
Innal ummata, hakika ya umma, taishu, unaishi, ushra, katika mia ni 10 tu, ma yambaghi an taisha, ndio unaishi ile 10% ambavyo ilivyokuwa inatakiwa watu waishi hivyo. Ina maana watu katika 100, watu 10 ndio wanaishi ambavyo inavyotakikana watu kuishi, lakini watu 99 wote wanaishi bila kazi, hovyo, hawajitambui. Kwa hiyo ndo anasema innal ummata, hakika umma, taishu ushra, unaishi 10 katika 100, ma yambaghi, katika vile inavyotakikana, antaisha, umma uishi, au akalla min dhalika, au hata hizo 10 ni nyingi, zitakuwa 5%. Sawau fi intajiha almali, sawa sawa katika kuzalisha mali, au thaqafatiha alaqilia, au thakafa, utamaduni wa kiakili, kutengeneza kazi za kimikono, za kuanzisha mambo, kutumia akili yako, au halatiha sihia, au hali zake za kiafya. Wa baqi hayatiha hadarun, baki ya maisha mengine yote watu wanaishi hovyo tu, fi kasalin, katika uvivu, au khumulin, au zembe, au baina nardin, au baina wengine wako wanacheza vitu gani hivyo tumesema nardi manini, mapuli hayo, mapuli table, wa shatranji, wengine wanacheza karata na drafti, walahu liwazo na pumbao, au fi la shay, au katika kitu ambacho sio chochote, yupo yupo tu. Wala yankusuha nini,
ولا ينقصها.
wala haimpunguzii chochote. Litaisha kama yambaghi, ili aishi kama inavyotakikana. Illa an takshifa tariqata mal'i zaman, litaishi ili watu waishi kama yambaghi, kama inavyotakikana, si ndio hivyo? Illa, isipokuwa an takshifa tariqata mal'i zaman, ili watu waishi kama inavyotakikana, haitowezekana hivyo isipokuwa ni kugundua njia ya kuujaza muda wa khudhuihi lihukmi shar'i, na kwa kufata maelekezo ya sheria wala akili na akili. Yani mtu usiishi unavyotaka wewe, uishi kwa maelekezo ya akili na maelekezo ya nini? Ya sheria. Kwa sababu ya nini? Nafsi siku zote huwa haimwezi kumwelekeza mtu katika mambo yenye manufaa. Inna nafsa la ammaratun bisu. Tuko pamoja wazee wangu? Alwaqtu huwa alhayatu, wakati ndiyo maisha. Wa huwa aghla min adh-dhahabi, na wakati ni kitu ghali kuliko dhahabu. Waqala ustadhu Rashidul Murshid Hasanul Banna rahimahullahu ta'ala fi maqalatin lahu, katika makala yake biunwani, katika unwani inayosema alwaqtu huwa alhaya, wakati ndiyo maisha. Yuqalu, kunasemwa, anarekodi katika maneno yake yeye anasema shekh, yuqalu, watu wanasema huko mitaani, alwaqtu min dhahabi, wakati ni kama dhahabu, inatokana na dhahabu. Shekhe akasema katika nakala yake, wa hadha sahihu, na haya maneno ni kweli kabisa, wakati ni kama unavyoiona nini dhahabu. Min haythu alqayyim, lakini ni kutokana na yule mpimaji almadia wa mambo ya kiulimwengu ulimwengu. Lilladhina la yaqisuna alwujuda illa biha, kwa wale ambao hawapimi ulimwengu isipokuwa wanaupimia kwa dhahabu, wakilinganisha wanalinganisha kwa dhahabu. Walakinna alwaqta, lakini wakati kwa sisi huwa alhaya, tunaulinganisha wakati ndio maisha. Lilladhina, kwa wale ambao yanzuruna ila abada min dhalika, wanaotizama mbali ya hapo kwenye dhahabu. Wewe ukisema kwamba maisha ni kama dhahabu, muda ni kama dhahabu, umeenda karibu, unataka ufike mbali zaidi. Wahal, naje Hayatuka ayuha linsan, na kuuliza, je, hivi maisha yako wewe mwanadamu, fi hadha alwujudi, katika ulimwengu huu, shay'un, hivi kuna kitu kingine kimekufanya uishi ghaira alwakti, nje ya wakati? Hata hiyo dhahabu yako hiyo, kuchimba hiyo dhahabu mpaka umeipata, unaweza kuipata nje ya muda? Si lazima uliipata kwa kutumia muda wako vizuri, si ndio hivyo? Wahal, je, hayatuka, uhai wako, umri wako, ayuha linsan, fi hadha alwujudi, katika ulimwengu huu, shay'un, kuna kitu kingine labda ndio kimekufanya wewe uishi ghaira alwakti, nje ya wakati, alladhi, wakati ambao yamdhi baina alwafati walmiladi, unamalizika unaondoka, ni baina ya kuzaliwa na kufa. Anakueleza sasa, wewe unaulinganisha wakati kwamba ni dhahabu. Hapana, anasema waqad yadhhabu dhahabu wa yanfad, waqad yadhhabu dhahabu. Katika ilmu albadi ni nini? Jinasu tam, sivyo? Anasema waqad yadhhabu dhahabu, dhahabu inaweza ikapotea, wa yanfadu, na kumalizika kabisa, ikakutoweka. Walakinaka, lakini wewe, tastati'u, unaweza, an yakuna maka, ikawa kwako wewe pamoja na wewe, minhu, kutokana na hiyo dhahabu iliyokupotea, adhaafu, maradufu ukaipata, ma faqadta, kuliko ile uliyoipoteza. Unaweza kuipata dhahabu zaidi ya ile. Walakina billahi alaik, na kwa pia lakini alwaqta dhahiba, wakati ulioondoka, wazamana, na zama zake, alfaita, zilizokupita, la tastati'u lahu i'ada au irjaa, huwezi kurudisha wewe wakati uliokupotea. Dhahabu unaweza kuipata, umeibiwa leo, lakini baada ya muda ukaipata zaidi ya ile, lakini muda huwezi. Falwaqtu idhan, wakati kwa ajili hiyo, aghla min adh-dhahabi, ni kitu ghali mno kuliko nini? Kuliko dhahabu. Wa aghla min almas, na ni thamani mno kuliko almas. Wa aghla min kulli jawharin, na ni kitu ghali kuliko jauhari yoyote, jiwe lolote la thamani. Wa ardhi, na kila aina ya thamani ya dunia. Liannahu, kwani wakati, zama, wal haya, ndiyo maisha. Walaisa najahu, na haikuwa kufaulu, mutawakifa, ni kwenda kuhitajia na kutegemea, ala alkhitta, juu ya mipango, adakika net. Hapana, kufaulu sio kunategemea tu mipango ile makini na nini, sawa. Wa dhurufi almuwatia, na mipango yani yenye kuendana, munasib, fahsib, ikawa tu inatosha hivyo. Walakinahu, sawa, annajahu, sawa, annajahu, walakinahu, lakini huko kufaulu ndo anakusudia. Walakinahu, yani bal ya'tamidu ala ish lahdhati almunasaba, ndio alichokusudia hapo. Walakinahu, lakini huko kufaulu, mutawaqifun, kunategemea, yani ya'tamidu, kunategemea ala lahdha, kuchunga nyakati, almunasiba, zinazoendana, kadhalika hivyo hivyo. Sawa, uchunge muda unaoendana. Waqad kanu yahdharuna min arrai, na walikuwa wakitoa tahadhari kutokana na rai alfatir, rai iliyo dhaifu. Wa min arrai almutaakhiri aidha, na rai imeokuja kwa kuchelewa, yani unakuja kutoa rai yako mambo yameshaharibika. Watawfiqu, na mafanikio ya kila kitu, an yaqa alamalu, ni itendeke kazi, fi lahdhatihi almunasiba, katika muda wake unaoendana. Wallahu, kwani Mwenyezi Mungu, yukadiru laila wan nahar, amekadiria usiku na mchana, kila kitu kikae mahala pake. Walihadha, na kwa ajili hii, Kana a'dhamu nnas, imekuwa asilimia kubwa ya watu taaruba, wanaingia lilkhasara, katika khasara, sawa. Walikhfaqi ni maana moja, na maangamizi au hasara pia. Ulaika alghafilin, wale walioghafilika, kama alivyosema walaqad dhara'na li jahannama kathira min aljinni wal ins, tumewahadharisha ya kwamba wataingia wengi katika majini na watu katika jahannam. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo hawazingatii kwa nyoyo zao. Walahum ayunun, wanayo macho la yubsiruna biha, hawaoni kupitia macho yao. Walahum adhanun, wanayo masikio la yasmauna biha, hawasikii kupitia masikio yao. Kwa hiyo ni vipi? Ulaika kal anam, hao wamekuwa kama wanyama, lakini ikaja kuwavua. Bal hum adallu, bali wao wamepotea. Kwa nini wao wamepotea? Kwa sababu wao wanatakiwa waishi kisheria ilivyowaeleza sunna na Qur'ani ilivyotueleza namna uishi. Usiishi kama unavyotaka, lakini mnyama ameambiwa aishi anavyotaka, wewe ukuambiwa uishi unavyotaka. Bal hum adallu, nyinyi mmepotea zaidi, kwa sababu mifumo yenu ya kuishi mnatakiwa muishi ndani ya Qur'ani na sunna. Mnyama ana aya ya kumwambia usimfanye mama yako mkeo, ipo hiyo aya? Mbuzi anaambia wewe, huyu ni mama yako alikuzaaga, mbona tena umemgeuza mkeo? Hakuna hiyo aya. Yeye anaambiwa aishi anavyo, lakini wewe ukimgeuza mama yako mkeo, laana. Hurrimat alaikum ummahatukum, tayari kanuni imeshakuja. Lakini hamna aya inasema wewe mbuzi usimfanye mama yako mkeo, haram, hakuna. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuishi unavyotaka wewe, ishi anavyotaka Mungu na Mtume. Ndio Sheikh alichokuwa anakizungumza hapa. Ulaika humul ghafilun, hao wamepoteza muda, hao ndio ghafiluna hao. Wa min arwa'i suwari, na moja katika mazuri ya maelekezo, yani zile picha za kimaelekezo, allati arada fiha Rasulullah, ambao ndani yake ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama qimata alwaqti alkarim, kunako thamani ya muda wenye thamani wenye heshima. Amesema Mtume, ma min yaumin, hakuna siku yoyote yeye, yashuku fajruhu, alfajiri yake inachomoza, illa wayunadi, isipokuwa kuna nadiwa huko, yabna adama, ewe mwanadamu, siku inasema, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, mimi siku ni siku mpya, wa ala amalika shahid, na juu ya matendo yako unayoyafanya mimi nitakushuhudia siku ya Kiyama. Fatazawwad minni, andaa zadi kutokana na mimi kwa siku hii niliyoko. Fa inni, kwani mimi siku ya leo nikiondoka, la audu ila yaumil qiyama, sirudi mpaka siku ya Kiyama. Idhan, kwa ajili hiyo, laisa fil wujudi, hakuna ulimwenguni duniani, aghla min alwaqti, kitu kilicho ghali mno kuliko wakati. Wa innal awqata, na hakika wakati, latatafawatu, unatofautiana tofautiana, fi yumniha wa barakatiha, zote maana moja, katika baraka zake na baraka zake, wa husni hadhiha, na uzuri wa heshima yake, wa saada, na mafanikio yake, jiddiha, kwa uzuri wake. Fasaatun a'dham baraka, basi saa yenye baraka nyingi, min saatin, kuliko saa zingine zipo. Wa yaumun, na ipo siku, afdhalun, imekuwa ni bora zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, min yaumin, kuliko siku nyingine. Wa ashharun, na kuna mwezi, akramun, ni mtukufu mno, min shahrin, kuliko mwezi mwingine. Tumetoka katika Ramadhani, ni mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi. Ijumaa katika wiki ni siku bora zaidi kuliko la asri.
Ni saa tukufu zaidi kuliko saa au ile saa miongoni mwa saa ya Ijumaa. Hivyo huwa aljaddu. Sawa, ndio niko hapo. Sawa, huwa aljaddu, hiyo ni bidii unatakiwa uifanye katika kuyakimbilia mambo mazuri. Hata tafdhulu lainu ukhtaha, paka jicho, tuna macho mawili, paka jicho moja lizidi thamani jicho lienzake, jicho moja liwe bora kuliko lingine. Wa hatta yakuna, nasema yakunu, yakuna, wa hatta yakuna liyaumu liyaumi sayyida, na paka ile iwe siku ni bwana kwa siku nyingine. Walaqad wajjahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam ila qimati alwaqti, kunako thamani ya muda, wa tariqi lintifau bihi, na njia ya kunufaika na muda huo. Fima warada anhu, katika yale yaliyopokelewa kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam, fi kathiri min alahadithi, katika nyingi katika hadithi, mushira, zikiashiria ila anna, juu ya kwamba almu'min, huyu mu'min, huyu muislamu, baina makhafataini, yupo baina ya kuhofiwa viwili, baina ajilin, baina ya muda wa sasa, kad madha, unakaribia kuondoka, au baina ajilin kad madha, baina ya muda huu ambao unaondoka, la yadri, hajui, mallahu saniu fihi, ni kipi Mwenyezi Mungu atamfanya kupitia huo muda umeshaondoka. Cha kwanza chenye kutisha ni hicho, huo muda uliondoka. Wa baina ajili, na baina ya muda ambao umebakia nyuma. Wa baina ajili kad baqiya, na baina ya muda unaokuja umebakia nyuma. La yadri, hajui, mallahu qadhi fihi, ni kipi Mungu atahukumu kupitia huo muda unaokuja. Sasa ni vipi? Falyakhudhu al-abdu min nafsihi li nafsihi, ni mwanadamu achukue nafsi yake mwenyewe kwa mwenyewe kujishika. Wa min duniyahu li akhiratihi, na kutokana katika dunia yake kwa ajili ya akhira yake. Yani hiyo nafsi yako ishike kwa ajili ya kuitafuta pepo, na hiyo dunia yako uishike kwa ajili ya kuitafuta akhira. Wa mina shabiba, na utumie ujana kabla alharami, kabla ya utu uzima. Wa min alhayati, na uhai utumie vizuri kabla almamati. Khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Faya ayuha alakhi alaziz, ewe ndugu yangu mheshimiwa, ightanimu alwaqta, tumia fursa ya wakati. Falwaqtu kasaifi, wakati hauna tofauti na upanga, unafanana kabisa na upanga. Wadai taswifa, uache maswala kusema nitafanya nitafanya, saufa afalu saafalu, fala adharra minhu, kwani hakuna kitu chenye madhara kama kusema nitafanya tafanya kuliko jambo hilo. Wasalillaha tawfiqa, na umuombe Mwenyezi Mungu kuwafikiwa, lila amali almaqbuli, kufanya amali yenye kukubalika mbele yake, walwaqti alfadili, na wakati ulio bora. Alwaqtu naqdun, wakati ni pesa. Wa huwa saifun qati, na ndio upanga wenye kukata. Waqala alustadhu almurabbi alhakimu aladibu Sayyid Ahmad Al-Hashimi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi almufid diwani alinsha, fi maqalatihi, katika makala yake ya 77 ya 72 anasema alwaqtu naqdun, wakati ni mali. Alwaqtu naqdun, wakati ni mali. Hikmatun jalila, ni hikma tukufu. Turshiduna, inatuongoza sisi, ila anna alwaqta, kwenda kufahamu hakika ya wakati, thaminun, ni kitu cha thamani, wa ghalin, na ni ghali sana. Yajibu, yapasa, an nuhafidha alayhi, tuuhifadhi wakati huo, fala yadhiu fi lahwi wallab, tusiupoteze wakati wetu katika lahu, pumbao na michezo.
Bal fil jiddi, bali tuutumie wakati wetu katika mambo mazuri ya bidii, mambo safi, kufanyia bidii katika kheri, wal amali, na kufanya matendo mazuri, wa talabil ula, na kutafuta mambo matukufu ambayo ni pepo ya Mwenyezi Mungu, wa idraki almurad, na kuyadiriki yanayokusudiwa, wa naili almatalib, na kupata yanayotafutwa. Falaqilu labibu, basi mwenye akili kali, man ni yule ambaye yunfiqu umrahu, anautumia na kuutoa umri wake, sio hovyo tu, fi salihati, anatoa umri wake katika mambo mazuri yafaayo, tayibati, safi, wal amalu lkhalida, na kwenye matendo amali zenye kudumu, alladhi, ambazo yuksibuhu dhikra alhasana, kunampatisha apate chomo la utajo mwema, wasita sharifa, na utajo mtukufu. Wasita utajo adhikru pia. La amri, ninaapa, innal waqta nafisun, hakika wakati ni kitu ghali sana. Wa anfasu minhu, na kilichokuwa nafasi, kilichokuwa cha thamani zaidi kuliko huo wakati. Sikiliza maneno hayo. La amri, ninaapa, innal waqta, hakika ya wakati, nafisun, ni kitu cha thamani sana. Umenielewa vizuri eh? Wa anfasu minhu, na kitu cha thamani zaidi ya huo muda, antujada fihi a'malul khairi, ni ndani ya huo muda kupatikane umetenda amali nzuri. Umenisikia vizuri eh? Watuktasaba alulumi wal maarif, na kuchuma kupitia muda huo elimu, na alulumi wal maarif ni atfu albayan, zote maana elimu. Watuhassala alifada, na kupatikana ndani ya muda huo faida. Sawa, alifada yani kufidisha, labda kuwasomesha watu, walistifada, na mwenye kusoma kufaidika. Watantashira tijara, na kueneza biashara, litarbaha, ili upate faida, ribhan wafira, faida zilizo nyingi. Watarqa sanaa, na kunyanyuka sanaa yako. Watualifu almuallafat, na kutunga tungo mbalimbali. Watuktarau almukhtaraat, na kugundua vyenye kugundulika. Watunjazu, na kupitisha, yani kutekeleza, alamalu, matendo. Wayatasabaqu alamiluna, na washindane wenye kutenda, fi maidani alfakhri, katika uwanja wa kujifahari, walizzi, na heshima, walmajdi, na utukufu. Man kana yuridu alizzata falillahi alizzatu jamia ilayhi yas'adu kalimun tayyib wal amalun salihun yarfa'uhu. Walmuhafadhatu ala alwaqti, na juu ya kulinda muda wakati, min sifati sidqi, ni katika sifa za ukweli, wal amana, na uaminifu, wal wafa, na utekelezaji, bilwadi wa ahadi, wa quwwati irada, na ni nguvu ya utashi, wal azima, na maamuzi ya kisawasawa, wal hazmi, na busara. Lianna muhmila, kwani yule mwenye kupuuza wakati wake akaacha unapotea bure, dhaifu, mtu huyo anahesabika ni dhaifu, nikayati, ambaye hawezi kupambana na maadui, wa qalilul azmi, na ni mtu mwenye maamuzi machache, yadhuru nafsahu, yanamdhuru yeye mwenyewe nafsi yake, wa ghairahu, na wengine, biihmalihi, kwa upuuzi wake wa kupuuzia muda, wa kaslihi, na uvivu wake. Wayadhhabu waktuhu, na unaondoka wakati wake bila faida, pasina kuwa na faida yoyote. Watuhatu manzilatahu, na umporomosha daraja yake, inda ruasaihi, kwa wale anaowaongoza. Watakrauhu, na wanamchukia, atbauhu, wafuasi wake. Watuadduhu nnasu, na watu watamuhisabia, mukhatila, ni muoga, mukhatila jabanan, sawa. Mukhatila ni muongo, mukhatila mtu muongo, mukhatila muongo, jabana muoga, khabitha nafsi, mwenye nafsi chafu, kaslana, mwenye uvivu wa kupitiliza kiasi. Waishuhu, na maisha yake, nakadun, ni mabaya magumu, la raghadan, hayana starehe. Fatarahu daima, utamuona siku zote muda wote, fi shaqaa wa busi, katika hali ngumu na ubaya. Amma man, ama yule ambaye yuhafidhu ala waktihi, anahifadhi muda wake, fanashitun wa sa'id, utamkuta ni mchangamfu mwenye furaha, mwenye mafanikio, wa farihun, na mwenye furaha mno, Wa inshatuhu, na maisha yake radhiya, ni maisha mazuri. Waqala fi maqalatihi, na akasema katika makala yake, alwaqtu kasaifi, wakati ni kama upanga, illam taqta'hu qata'aka, kama haukutumia kuukatia utakukata wewe sasa. Sawa. Wala tuakhiru shughla liyaumi an kasalin, usiakhirishe shughuli ya kufanya leo kwa sababu ya uvivu, ila ghadin, ukaipeleka kesho. Inna lyauma alajizina ghadun, kwani siku ya wenye kushindwa huwa ni kesho. Naam, ndiyo. Innal waqta, hakika wakati, saifu ni upanga, qatun wenye kukata, wa barku na ni umeme, lami wenye kuwaka. Wa min alhazmi, katika yaliyo ya busara, katika ubusara, intihazul fursa ni kuinyakua na kuitumia fursa haraka, wataraka tawani, na kuacha uvivu, fima yukhafu alayhi alfautu, katika yale yanahofiwa kupitwa. Wa intihazihi, wantahizi fursa, natumia fursa. Inna fursa, hakika hii fursa, taswirun, inakuwa, illam tantahizha, ikiwa haukuitumia inakuwa nini? Ghussa, ni kitu chenye kukaa kooni, kukukaba kooni. Tumesoma ile aya, wa ta'ama dha ghussatin wa adhaban alima. Anakwambia wantahizil fursa, tumia fursa, tumia muda. Innal fursatu, hakika fursa, taswiru yani swara, huwa inageuka hatimaye. In lam tamtahizha, ikiwa haukuichukua haraka na kuifanyia amali, basi hugeuka ghussa, kuwa ni adhabu, kitu chenye kukaa kooni. Wa min a'dhami almasaibi, na katika moja ya majanga makubwa na misiba, fawati alwaqti, ni kupitwa na wakati bila faida, bila kwa ule wakati umeutumia faida yoyote. Waktisaba aida, na kuchuma faida yenye kukurejea baadaye. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika baadhi mlivyoruzukiwa, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kabla hajafikiwa mmoja wenu na umauti. Fayaqula rabbi, atasema yeye Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, kwa nini usinicheleweshe muda kidogo, mpaka mwisho wa aya. Waqala baadhi alhukama, wamesema baadhi ya watu wa busara, igtanim bayadha nahari, tumia weupe wa mchana, fursa ya weupe wa mchana, kabla laashia, kabla haijafika jioni. Waqala shair, amesema mshairi, idha dayya'ta awwala kulli amrin abat ajazuhu illa tiwaa. Sawa. Idha dayya'ta, pindipo utapopoteza, awwala kulli amri, mwanzo wa jambo tu, yani ukipoteza mwanzo wa jambo tu, basi abati ajazuhu illa tiwaa, hautofika kufaulu mwishoni kwake. Yani maana yake mwishoni hufiki katika ufaulu wako. Yani ukishashindwa mwanzo, mwishoni hufaulu tena. Abati ajazuhu illa tawaa. Atawaa yani ni kufeli, kuto kufaulu. Yani kumegoma, abat kumekataa, ajazuhu mwisho wake, illa tawaa, isipokuwa ni kuangamia tu, kupoteza. Kama umeshindwa mwanzo basi. Falumru qasirun, umri ni mfupi. Wa tartibu alawqatu yutiluhu, lakini utaratibu wa kupangia muda ule umri unakuwa ni mrefu. Falumru qasir, umri si mfupi. Wa tartibu alawqati, lakini utaratibu wa kuupangia muda yutiluhu, unaufanya ule muda uwe mrefu. Wannasu mubsiruna, na watu wanatazama, lakinnahum, lakini wao, an qimatul waqti umyan, yani watu wana macho wanaona, lakini kunako kutizama muda wao ni hivi pofu, hawautizami muda. Yasurru almar'u ma dhaba layali, yasurru almar'u ma dhaba layali Wakana dhahabuhunna lahu dhahaba. Yasurru almar'u, imekuwaje hiyo? Mar'u, wekeni fatha hapo juu. Yasurru almar'a, mtu anafurahi madhaba layali, yaliyoondoka katika masiku ya usiku na mchana. Nashukuru tumefika salama bwana. Wakana dhahabuhunna, na inakuwa kuondoka kwa yale masiku, lahu, kwake yeye, dhahabu umrihi, andika huko, kuna kuondoka umri wake, bimaana lahu dhahaba, kuna kuondoka kwake yeye, yani umri wake umepotea. Faman ittakhadha alyaqdha, yoyote atakayefanya ule kuwa macho, umakini, ni birasa, kuwa ni taa, wa intihazul fursa asasa, na kutumia fursa kwamba ndiyo msingi wake, hanat alaihi adhaimun alumur, mambo makubwa mazito juu yake yatakuwa laini mepesi. Wa adhumat mahabatuhu fi sudur, na heshima yake itakuwa fi sudur, yani fi suduri nas, andika hapo pembeni, fi suduri nas, heshima yake itakuwa katika vifua vya watu. Wa khaffa anhu ibu siab, na kutakuwa nafuu kwake yeye ile mizigo mizito. Ibu ni mzigo kwa Kiarabu. Wa khaffa anhu, kutakuwa wepesi kwake yeye ibu siab, ile mizigo mizito. Wanfataha lahu, na kutajifungua kwake yeye min alkhairati kullu babi, katika kheri za kila mlango. Waman nabadha intihaza alfursa, na mwenye kutupilia mbali kuto kutumia fursa, ile fursa akaitupa. Waman nabadha intihaza alfursa, mwenye kutupilia mbali. Nabadha fariq min alladhina utul kitab, wanabadha waman nabadha, na yoyote atakayetupa intihaza fursa, kutumia fursa, fala shakka, bila ya shaka kabisa, annaha, ni kwamba mtu huyo tankalibu alaihi ghussa, ule muda utamgeukia kuwa ni kitu chenye kumkaba ko, wa taaman dha ghussatin wa adhaban alima, wa yaqau fi hira, na atajikuta amedumbukia katika babaiko, la yadri kaifa ya'mal, hajui nini afanye. Ndio ile laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Tu pamoja. Waqad sabaqa as-sayfu al-afla, upanga umetangulia lawama. Unakuja kulaumu wakati mwenyewe ndio umeshindwa kutumia upanga vizuri. Lianna al-madhiya, kwa sababu yaliyopita, la yuraddu, huwa yafanyeje? Hayarudi. Wal mustaqbal, na yanayokuja mbele, laisa fi yadi, hayapo kwenye mkono wa mtu. Wa ajizu rai, na mwenye kufeli kimawazo, yani mtu ambaye hata hana mawazo, mwenye kufeli kimawazo. Yani kuna watu wallahi wamefeli kwenye shule mpaka mawazo wamefeli, hawana. Midhiyau lifursatihi, huyo ni katika, yani waajizu rai, na anaoshindwa kuwa hata na rai. Midhiyau lifursatihi, ni mtu mwenye kuipoteza fursa yake. Midhiyau ni nafasi ya kupoteza, lifursatihi, fursa yake. Yani mtu hata kama, yani kitendo cha kutokuwa na fikra nzuri ni nafasi, yani ni sehemu ya kupoteza fursa, kwa sababu hufikirii kwamba huu muda unatakiwa utendee nini. Kwa hiyo ni sehemu ya kupoteza nini? Fursa. Midhiyau lifursatihi ni mahala kwa kupoteza nini? Fursa yake, kwa sababu hana akili, akili yake imeshindwa hata kujiongeza. Hata idha fata amrun, mpaka pale jambo linapompita, ataba alqadara, analaumu qadari. Qadari ya Mungu, kumbe ujinga wake. Tuko pamoja wazee? Fazamanu idha marra ala al-insan, zama zinapopita kwa mwanadamu, biduni faida, pasina na faida yoyote, wala iktisabi aida, wala kuchuma chenye kumrejea faida zake, la yahsibuhu alaqilu min umrihi, asihisabu kwamba ni mwenye akili kilichompita katika umri wake. Yani wewe ni mjinga kabisa. Ndio atasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir.
Wayadhunnuhu jahila, na anafikiria kufikiria mjinga huo muda, min saadihi wa khairihi, kwamba ni kitu cha saada kwake na kheri kumpita ule muda. Anasema idha fatani yaumun, beti hiyo, inaponipita mimi siku moja tu, walam astana yada, sijafanya kitu kipya kwa mkono wangu, walam aktasib ilma, au sijachuma elimu yoyote, fama dhaka min umri, hiyo si hisabu kama ni katika umri wangu, nimepoteza. Qala alhakim, amesema Hakim, la tuakhiranna amala an waqtihi, msizicheleweshe amali kuzitoa katika wakati wake, yani nje ya wakati wake. Fa inna lilwaqti, kwani ina wakati, alladhi tuakhiruhu ilaihi, ambao uliocheleweshea kupelekea mbele ule muda, amalan akhar, ule muda una kazi yake wewe umeenda kusokomeka kazi nyingine, ule muda kila kipindi kina kazi nyingine. Walasta tutiku izdihama al-a'mal, na hautoweza kurundikana kwa matendo, liannaha, kwa kuwa idha zdahmat, zitaporindukana kazi, dakhalaha al-khalalu, kutaingia dosari. Tizama, Mwenyezi Mungu uliona hilo katika hukumu za kisheria za sheria za Uislamu. Mwanamke kwa nini anaruhusiwa asilipe sala? Kwa sababu tayari amali zimeisha. Sasa inabidi afanyiwe takhfifu tu, basi tumekusamehe. Na mfano wa hizo katika sheria. Tu pamoja. Wa bijumla, na kwa yote, mulakhas, inna dayaa alwaqti, hakika kupoteza wakati, la yuwaziahu shay'un akhar, hailinganishwi na kitu kingine chochote, siwahuma, sawa, siwa, si ndio hapo, nje ya vitu hivyo viwili, amali na wakati. Kana nafisan, wakati umekuwa ni kitu cha nini? Cha thamani sana. Fa idha faratta, utapokuwa umepoteza muda, fi mata'in, mfano katika vyombo azizu vizuri, au tuhfa, au kitu chochote thamina cha thamani, amkanaka, itakuwezekania wewe istiridadaha, kukirejesha kitu kile, bidarbin min dhurubil hila, kwa aina miongoni mwa aina za hila utaweza kukirudisha. Ama idha fafata fi saati, ama utapopoteza katika saa, min umrika, katika umri wako, wa adhataha, na ukapoteza, umepoteza saa na ukapoteza, biduni antaktasiba, pasina kuchumia, fiha, ndani ya muda ule, khaira, khairi, au mahmada, au kitu chenye kusifiwa, la yumkinuka istiridadu tilka saa, huwezi kuirudisha ile saa, walau badhalta, lau hata kama utatoa, fi sabiliha, katika njia hiyo ya kutafuta ile saa kuirudisha, mil al-ardi dhahaba, kwa kujaza dunia dhahabu, sawa sawa, hautoweza kufanyeje? Kurudisha. Kwa sababu ya nini? Falwaqtu idhan, kwani wakati kwa ajili hiyo, athmanu min adhabi, ni kitu cha thamani mno kuliko dhahabu, waljawahiri karima, na mawe ya thamani, wa a'azzu, na ni kitu chenye heshima mno, min kuli ghali nafisi, kuliko katika kila kitu ghali cha thamani. Kalimatun ghalia, maneno yaliyo ghali, li ustadhi Muhammad al-Ghazali fil intifai bil waqti, katika kunufaika na wakati, walintiadhi bizamani, na kuaidhika na zama. Wali ustadhi al-kabiri daia, ana ustadhi mkubwa dai almauhubu alfadilatu Sheikh al-Alama Muhammad al-Ghazali hafidhahu Allah ta'ala wa amta almuslimina bih, makalatahu jamia, makala yake yenye kusanya, matia, yenye kuburudisha, fi tanbihi, katika kuzindua, ila takdiri qimatul waqti, katika kuelewa heshima ya thamani ya muda, walhirsi ala intifai bihi, na hamasa juu ya kunufaika na muda huo, wa tahadhiri, na kutoa onyo kali, min diyaihi, kuto kupoteza muda. Khatama biha kitabahu nafi, amehitimisha kwa maelezo hayo katika kitabu chake cha manufaa almufid, chenye kufidisha, kinachoitwa Khuluqul Muslim. Raaitu, nimeona na mimi Sheikh Abu Ghudda, an aqtifa minha, nichukue sehemu katika maneno yale, mayali haya yafuatayo. Qala al-intifau bilwaqti, Kunufaika na wakati, walitiadhu bizamani, na kuwaidhika na zama. Kullu mafqudin, kila chenye kupotea katika mali, asa hakika huenda antastarjiahu, unaweza ukafanya namna yoyote ukakirejesha, illa alwaqt, isipokuwa muda tu ndio huwezi kurejesha. Fahuwa, basi muda huo, indhaa, ikiwa utapotea, lam yataallaq, haufungamaniki biaudatihi, na namna ya kuurudisha, amala, kwa matarajio ya aina yoyote. Walidhalika, kwa ajili hiyo, kana alwaqtu anfasa, umekuwa wakati ni kitu thamani mno, ma yamlikuhu linsan, katika jumla ya vitu anavyomiliki mwanadamu, ujue unamiliki kitu cha thamani mno kuliko kitu chochote ambayo ni muda. Wa kana ala alaqili, imekuwa kwa mtu mwenye akili, ayastakbila, aupokee, ayastakbila ayamahu, ayapokee masiku yake, istiqbala dhanini, kwa mtu mwenye kupokea kwa ubakhili, sawa. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, litharwati rafia, kutokana na huo utajiri uliotukuka. La yufarrita, asipoteze, fi qaliliha, hata katika kile kichache chake katika muda, balha kathiriha, sikwambii kile kingi chake. Yani kama hutakiwi kupoteza kidogo, je kingi chake? Sikwambii hicho kingi chake ndio hutakiwi kupoteza kabisa. Wayajtahidu, mwenye akili huwa anajitahidi, an yadaa kulla shay'in, aweke kila kitu, mahma dhaula, kwa namna yoyote kitakuwa kidogo, bimaudhiihi laiqi bihi, katika mahala pake panapoendana na udogo wake. Almuhimu tu asipoteze. Innal muslima alhaqa, hakika muislamu wa kweli, yughali, hutia thamani, bilwakti, kwa ule wakati, mughalatan shadida, ule ughali uliokuwa mkali mkubwa kabisa. Lianna alwaqta umruhu, kwa vile imekuwa wakati ndio umri wake. Fa idha samaha, atakaporuhusu muda ule, bidhiyaihi, kwa kuupoteza, wataraka alawadia, na akaacha mashambulizi ya kizama, tanhabuhu, yampore ule muda, fahuwa yantahiru, basi yeye ni mwenye kujichinja, bihadha almaslaki, kwa haya mapito anayoyapita, ataishi ya hovyo kabisa, anajimaliza mwenyewe. Innal insana, kwani hakika mwanadamu, la yasiru hafitha ila Allah, ni mwenye kupita haraka haraka kwenda kwa Mungu katika hii dunia. Wa kullu dauratin, na kila mzunguko, lilfalaki, mzunguko wa jua, tatamahadhu, huzaa ama huzalisha, an sabahin, katika kila asubuhi, jadidi, asubuhi mpya. Lasta, haikuwa, illa marhalatan, isipokuwa ni upigaji hatua, min marahili tariqi, katika hatua za njia, alladhi, ambayo la tawakufa fihi abada, hakuna kusimama kabisa, kila siku inakwenda inakwenda, na ndio umri wako unaisha. Afalaisa min alaqli, je, si katika mambo ya busara, ayudrika almar'u, agundue na kutambua mtu, hadhihi alhaqiqa, huu uhalisia, wa an yaj'alaha, na ajalie uhalisia huo, nusba, kuusimika, ainaihi, mbele ya macho yake, kwamba huu umri huu niuweke mbele ya macho yangu, niwe ni kitu na kichunga mno. Wa huwa yastabinu ma waraahu, hali ya kuwa mwanadamu huo anaona kila kilichoko nyuma yake, wa ma amamahu, na yaliyo mbele yake. Min alkhidai, na katika mambo ya udanganyifu yanayodanganya, an yahsaba, yani mambo ya kujidanganya, an yahsaba almar'u nafsahu, ni kuifikiria mtu nafsi yake, waqifa, kwamba yeye yupo tu kasimama, wazamanu yasiru, na muda ndio ni kutembea, yeye yupo tu, lakini zama ndio zinaenda. Na watu tunasemaga zama zinakwenda kweli, uongo. Tizama maneno ya Sheikh anapokuambia, innahu khida'un nadhari, huo ni udanganyifu wa macho. Hina yukhayalu, pale macho yanapofikiri, lirakibi, kwa mwenye kupanda usafiri, alqitari, wa treni au alhafila au basi au kitu kinginecho, anna alashyaa tajiri, kwamba akikaa kwenye dirisha anaona viti vinatembea, vile vitu, mamiti, majumba yanatembea, wa huwa jalisu, yeye amekaa.
Yeye anafikiri hivyo. Huo ni uwazanga baba. Huo ni nini? Ni uwazanga. Sasa walwaqiu, uhalisia mzee, anna zamana, ni kwamba muda yasiru mahu, unatembea pamoja naye huyo mwanadamu, yasiru bil insani, unatembea pamoja na mwanadamu nafsihi mwenyewe, ila masirihi latidi, kwenda katika sehemu yake ya asili ya kuishilizia kaburini. Alatid, si ndio? Ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Alislamu dinun, Uislamu ni dini, yaarifu qimata alwaqta, Uislamu unatambua thamani ya muda, wa yuqaddiru, na unaheshimu khuturata alzaman, ukubwa wa zama na muda. Yuakadu alhikma, inathibitisha ile hikma alghalia iliyo ya thamani ya kwamba alwaqtu kasaifi in lam taqta'hu qata'aka, wakati ni kama upanga, kama upanga haukuutumia kukatia, upanga huo utajikuta umekukata mwenyewe. Wayajalu min dalaili liman, na Mwenyezi Mungu amejalia muda kuwa ni miongoni mwa mambo ya dalili ya kuonesha imani ya mtu, wa amarati tuka, na kuonesha alama ya uchamungu wa mtu, wa anyanya almuslim, na inatakiwa ahifadhi na azingatie Muislamu hadhihi alhaqiqa, uhalisia huu, wa yasira ala hudaha, na atembee katika mwongozo wake. Waqad wazzaa alislamu ibadatihi, Uislamu umezigawa ibada zake zote, alkubra, zile kubwa, ala ajzai lyaumi, katika masehemu ya siku, wa fusuli lam, na vipindi vya mwaka, wa fasalawatu. Tizama mfano swala khamsu, sala tano, taktanifu lyauma kullahu, swala tano zimefunika siku nzima, swala asubuhi, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha. Wa auqatuha, na ule wakati wake ule, tataradu ma sairihi, unafukuzana pamoja na kutembea kwake, yani kwamba na vipindi vya sala vinafukuzana pamoja na kunyanyuka nini, kuondoka kwa kutembea ule muda. Walmuqarraru, na jambo lililopitishwa na kuamuliwa fi sharia, katika sheria, na jambo lililothibitishwa na kupitishwa kisheria, anna Jibrila, ni kwamba Jibrilu nazala min indillahi, alishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, liyarsuma, ili aandike awaila alawqat, nyakati za mwanzo mwanzo, wa akhiriha, na za mwisho mwisho, liyakuna min dhalika, liwe hilo nidhamun muhkamun, ni mfumo uliopangwa dakiki kwa uimara, yuratibu hayata alislamia, kwa ajili ya kuratibu maisha ya Uislamu, wa yaksimuha bidaqaiq, na kugawiwa kwa uneti kabisa, bidaqaiq, yani kwa umadhubuti, min matlai alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila maghibi shafaqi, mpaka kuzama mawingu mekundu ya njano. Muda wangu bado na dakika 15. Falailu yakhlufu an-nahar, usiku unapishana na mchana, wa yakhlufuhu an-nahar, na mchana vile vile unaupisha usiku. Ma harakati al-aflaki, pamoja na haraka za zile anga za sayari, daira zikizunguka saida muda wote. Wa rabbul alamina, na Mola mlezi wa viumbe vyote, lam yakhluqu dhalika abatha, hakuyaumba hayo kwa upuuzi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, au inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wa qabihu bin nas, na jambo baya sana kwa watu, liloko kwa watu, an yadhunnu, ni kudhania, mahyahum, maisha yao, fi hadha alwujud, katika ulimwengu huu, arratibi, uliopangiliwa, suda, ni kukaa tu bila faida, bure tu. Innahu almaidanu, bila shaka uwanja huo, dunia hiyo ni uwanja, alladhi, uwanja ambao uidda lisabiqi, umeandaliwa kwa ajili ya mashindano atawili, marefu. Asabaqi alladhi, mashindano ambayo la yataqaddamu fihi, hawezi kufuzu, hawezi kufaulu ndani yake, illa man ya'rifu rabbahu, isipokuwa yule ataumtambua Mola wake, wayadhkuru haqqahu, na kukumbuka haki za Mungu wake, wayashkuru neemahu, na kushukuru neema za Mola wake, wa man yaj'alu min, na yule ambaye ataojalia tawassuli sinin, kuendelea kwa kushikana kwa miaka, tawasula, na yeye akaendelea daibi kudumu, wa nasabi, na zile tabu zake katika kheri, lihirazi rahati, kwa ajili ya kufaulu katika raha alkubra, kubwa ya siku ya Kiyama. Inna umraka, hakika umri wako, raasu malika, ni arsili mali ya mali yako, adhakham, iliyo kubwa, wala saufa tusalu, na utakuja kuulizwa, an infaqika minhu, kunako kuutumia kwako umri wako huo, watasarrufika, na matumizi yako, fihi, ndani ya umri huo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, la tazulu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arba'i, hakito nyanyuka kikanyagio cha mja siku ya Kiyama, vikanyagio vyake, kadama, vikanyagio viwili vya mja siku ya Kiyama, mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo an umrihi fima afnahu, umri wake amemaliza vipi, wa an shababihi fima ablahu, ujana wake ameuchakaza vipi, wa an malihi, mali yake, min aina iktasabahu, aliichumia wapi, wa fima anfaqahu, aliutoa wapi, wa an ilmihi, elimu yake, madha amila fihi, amefanyia kazi vipi elimu yake. Walislamu, na Uislamu, yandhuru ila qimati alwaqti, inatizama thamani ya muda, fi kathirin, katika mengi, min alawamirihi, katika maamrisho yake, wanawahihi, na makatazo yake. Fa indama jala al-i'rada, pale ambapo sheria iliyojalia ilipofanya kupuuza, anillaghwi, kunako mambo ya laghwi, min maalimi al-iman, ni katika mafunzo ya imani au mafundisho ya imani, kana hakiman, imekuwa ni hekima kubwa. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi muridhun. Fi muharabati tawaifi, katika kuyapiga vita makundi almutabattilina, yenye kukaa bila kazi, alladhina, ambao yunadi ba'dhuhum ba'dha, huitana wao kwa wao, taala, njoo bwana, naktulu alwaqta, tukauue wakati, tukaumalize wakati, bishaiin min at-tasliya, kwa kitu cha kulewaza, tujilewazelewaze. Wama dara alhamqa, na hawajajua hawa wapumbafu, anna hadha, hakika kitendo hichi, laibu bil umri, ni kuchezea umri. Wa anna qatla alwaqti, na hakika kuukata wakati, kuua wakati, ala hadha nahwi, katika sura hii, ihlaku lilfardi, ni kumwangamiza mtu mmoja mmoja, wa idhaatu lilmujtamaa, na kupoteza jamii. Wa min alhikami, na katika busara, allati, ambazo taghibu, zimetoweka, an bali jamahir, katika akili za wengi. Alwajibatu aktharu, kwa sababu mambo ya wajibu ni mengi, min alawqati, kuliko wakati tulionao. Azamanu, na zama, la yaqifu muhadiyan, zama hazisimami ila katikati. Kwa maana azamanu yaqifu muhadia, zama huwa zinakaa katikati, yani zama zinakaa katikati ya wewe. Fahuwa imma sadiqun, ima zama ziwe rafiki yako, wadudu, rafiki mzuri mwenye mapenzi, sawa, au aduu ladud, sawa, au aduu ladud, au zama ziwe ni adui yako mkubwa. Tukimaliza kwa kusimamia hapa, wa min kalimati al-Hasan al-Basri, na miongoni mwa maneno ya Hasan al-Basri akisema, watu wanafikiria ni hadithi pia hii, ma min yawmin yanshaqu fajruhu, yanalinganisha na ile tumemaliza kule kuisoma. Sasa tunaona inafanana. Ma min yawmin, hakuna siku yoyote, yanshaqu fajruhu, inayochomoza alfajiri yake, illa nada munadin, isipokuwa ananadi mwenye kunadi, min qibali alhaq, kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya ibn Adam, ya mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, kwa maana mimi ni siku mpya, wala amalika shahid, Na juu ya amali yako mimi ni shahidi. Fatazawad minni biamalin salih, andaa zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, andaa zawadi kutokana na mimi kwa kufanya amali nzuri. Fa inni, kwani mimi la audu ila yaumil qiyama, nikiondoka leo sirudi mpaka siku ya Kiyama. Haya, kurasa ngapi tumeshia?
272.
Naam,
272.
273. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atulipe khairi na baraka, na atufungulie ilmu na atukinge na mabalaa na maradhi.